Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na katika hii video ya leo ningependa tuweze kuzungumzia vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kuongeza damu haraka, tuseme uko mjamzito ama umepata ajali na vitu kama vile. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section au nitafute kwenye WhatsApp pale Dr. Saddam Kenya. Chakula cha kwanza ambacho ama vyakula vya kwanza ambavyo unahitaji ikiwa uko na upungufu wa damu ni maini ama figo ama nyama ya kawaida, lakini sana sana maini na figo, na maini na figo ziko na ile heme au madini ya chuma kwa wingi zaidi, na inaweza kusaidia kuongeza damu, yeah. But kama huwezi kupata maini, nyama ya kawaida pia inasaidia kuongeza madini ya chuma katika mwili wa binadamu. Na vile vile mayai, ile egg yolk na mayai tu kiujumla pia yanasaidia kuongeza damu. Na tuseme pengine huna uwezo wa kupata maini kila siku, then unaweza kujitahidi kula mboga za majani. So tuseme uko na upungufu wa damu na sana sana uko mjamzito, jitahidi kula mboga za majani. Kuna hii aina ya mboga inaitwa spiderweed. Ukiitafuta hii, this is one of the higher, iko na the highest amount of iron, inaweza kusaidia kuongeza madini ya chuma katika mwili wako kwa haraka. Ili kusaidia mwili wako kuweza kuabsorb madini ya chuma kirahisi kutokana na hivi vyakula ambavyo nimevitaja, ni vizuri uweze kutafuta vyakula vyenye vitamin C. Na katika hii video nitakupatia vyakula hivyo ambavyo viko na madini viko na hii vitamin C, na hii vitamin C inasaidia mwili wako ama tumbo lako iweze kuabsorb hayo madini ya chuma kirahisi. Katika hili kundi la vitamin C utahitaji machungwa. Kama unaweza kupata machungwa, unaweza pata malimau, unaweza pata maembe, unaweza pata ndizi. This category sana sana machungwa na malimau ni mazuri sana, yako na vitamin C, na hivyo basi tuseme uko mjamzito ama tuseme unaandaa chakula chako, unaweza amua uwe na maini, uwe na mboga za majani pale, tuseme ni zile spiderweed ama hata spinach, na vile vile unaongeza na chungwa pale, yeah, as a fruit. Na hilo chungwa liko na vitamin C na itasaidia sana katika absorption ya yale madini ya chuma. Vile vile kama uko na upungufu wa damu utahitaji kitu ambacho kinaitwa folate, na folate ni aina ya vitamin, na ile folate inasaidia seli kuweza kuongezeka katika mwili wako. So vyakula ambavyo utahitaji katika hili kategori la folate ni kama vile njugu, viazi vya sukari, kuna kama ndizi, mwisho kabisa kuna maparachichi au avocado zao. Vyakula hivi vyenye folate mara nyingi zinasaidia ile cells zako ama mwili wako kuweza kutengeneza seli nyingi zaidi ambazo zitasaidia kuongeza kiwango cha damu. So that is why you need the hizo za kwanza na hii kategoria ya pili ya vitamin C na hii kategoria ya tatu ya folate, yeah. So tuseme umeandaa chakula chako, you can have something kitu kama hivi, let's say unakula sima na tuseme maini na vile vile kuna mboga za majani pale na kuna chungwa ama limau ambalo linakusaidia na vitamin C, na vile vile huku mwisho tuseme unaongeza na njugu, na njugu zinakusaidia na ile folate. So at the end of the day umekula chakula ambacho kinakusaidia kuongeza kiwango cha damu katika mwili wako. Na vile vile kuna baadhi ya vyakula ambavyo pia vinasaidia sana kuongeza damu katika mwili wa wanadamu. So kuna vitu kama vile molasses, yeah? So kama mnajua molasses inafanana vile ya molasses iko na madini ya chuma kwa wingi, pia inaweza kusaidia. Na vile vile kuna vitu kama vile tende, dates, prunes, lakini hizo mara nyingi huwa ni ghali but zinasaidia kuongeza kiwango cha damu. So katika hii video yote ukiangalia vizuri unagundua kuwa sio lazima uwe na pesa nyingi za kuweza kutafuta vyakula vya kuongeza damu. Mara nyingi hata ukiwa na pesa kidogo, in fact kama wewe ni mtu unaishi kijijini tuseme, na mmepanda viazi vya sukari, mko na mboga za majani, mko na kuku wanatoa mayai, mko na lete malimau, machungwa, unapata kuwa hivi vitu unaweza kuvipata kirahisi sana na ni vitu asilia ambavyo vitakusaidia kuweza kuongeza damu katika mwili wako. Na pia ikiwa uko na upungufu wa damu ni vizuri kutembelea hospitali so that inabainika sababu ya upungufu wa damu katika mwili wako. Ikiwa umefaidika na chochote katika hii video, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yote yawache kwenye comment section. Hii video nimeifanya fupi kwa sababu kuna nyingine ndefu ambayo nilikuwa nishaifanya na I thought ni vizuri kuweza kuongeza vitu fulani fulani katika hii video. Shukran sana na tuweze kupatana katika video itakayofuata.